Namu hatimaye mbio za kuwania kiatu, mbio za ufungaji bora na kuweza kuwania kiatu katika msimu huu zimekuwa za moto kweli kweli. Mambo yamegonga mwamba kati ya Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza, mambo yamegonga mwamba. Sasa sijui itakuwaje, maana katika mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kibabe kweli kweli, na wote walikuwa wakihitaji kila mmoja aweze kuwa na magoli zaidi ya mwenzie ili aweze kutoa ubingwa wa kiatu katika msimu huu. Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini wote wameibuka na ushindi wa nguvu na ushindi wa sawa. Sasa ni nani ataweza kuibuka na ushindi wa kuweza kujitwalia kiatu katika msimu huu wa mwaka 2022 mpaka mwaka 2023? Ni nani ataweza kuibuka na ushindi wa kiatu? Maana Saido Ntibazonkiza ameibuka na ushindi wa goli 2, lakini pia Fiston Kalala Mayele na ameibuka na ushindi wa goli 1. Je, itakuwaje? Sasa kabla sijakujuza kiundani, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama hujaweza kusubscribe, nikusihi tuweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tu kupanda usiku wa leo ni kuhusiana na mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union, ambayo mechi hii ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Huku Saido Ntibazonkiza alikuwa akihitaji kuweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi ili aweze kujipatia ushindi wa kiatu. Lakini pia Fiston Kalala Mayele naye alikuwa akihitaji kuibuka na ushindi wa nguvu ili aweze kupata kiatu. Sasa ni nani ataweza kupata kiatu hiki? Maana katika mechi ya leo Fiston Kalala Mayele ameweza kushinda goli 1 tu na hatimaye kufikia kuwa na idadi jumla ya magoli 17 ambayo ameweza kuyafunga katika msimu huu 2022 2023. Lakini pia Saido Ntibazonkiza naye ameweza kushinda leo magoli 2 dhidi ya Coastal Union, hatimaye naye ameweza kufikia idadi ya magoli 17. Sasa itakuwaje? Ni nani ambaye ataweza kufanikiwa kutoa kiatu hiki katika msimu huu? Ni nani atakuwa mfungaji bora katika msimu huu aweze kutoa kiatu? Ni nani? Je, ni Fiston Kalala Mayele au ni Saido Ntibazonkiza? Tukiangalia kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, anaweza akitoa kiatu hiki kwa sababu yeye ameweza kufunga magoli jumla 17, lakini pia ameweza kutengeneza assist 12, yani maana yake ameweza kutengeneza magoli 29 ndo magoli ambayo ameweza kuyafunga. Magoli amefunga jumla 17, lakini ametengeneza assist 12. Kuna uwezekano Saido Ntibazonkiza akaweza kuchukua kiatu hiki kwa sababu ya magoli aliyotengeneza, assist 12, lakini magoli ambayo ameweza kuyafunga 17. Lakini Fiston Kalala Mayele yeye ana assist chache, lakini ameweza kufunga magoli 17 tu. Lakini pia yeye Fiston Kalala Mayele ndo ameweza kuifanya timu ya Young African ikaweza kutoa ubingwa kwa sababu yeye ndo aliongoza kushinda magoli. Sasa hapa itakuwaje? Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza, ni nani ataweza kutoa kiatu hiki? Nani ataweza kutoa ushindi wa kiatu hiki cha ufungaji bora katika msimu huu 2022 2023? Maana sasa wote ni wa moto na wanatofautiana tu kiasi kidogo kwamba Saido Ntibazonkiza anaongoza kwa na assist 12, lakini Fiston Kalala Mayele yeye ana assist chache, lakini yeye pia ndo ameipa msaada mkubwa sana klabu ya Young African mpaka kufikia hatua ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe la ligi kuu ya soka la Tanzania. Na ndio maana leo mpaka leo hawajaweza kutangaza kwamba ni nani ambaye ameweza kufanikiwa kutoa kiatu hiki cha ufungaji bora. Mpaka sasa bado kimya. Tusubiri mpaka hapo watakapoamua kwamba ni nani ataweza kutoa kiatu hiki, ni nani ambaye amekuwa mfungaji bora katika msimu huu 2022 2023 ambaye ataweza kufanikiwa kutoa kiatu hiki cha mfungaji bora. Maana mpaka sasa bado mambo yako kimya, bado waamuzi wapo kimya, hawajatoa takwimu kamili kwamba ni nani ataweza kutoa kiatu hiki ambaye ameweza kuwa mfungaji bora katika msimu huu, maana wote wapo sawa katika magoli walioweza kuyafunga. Kwa hiyo mambo bado yako moto, bado haijajulikana ni nani ataweza kutoa kiatu hiki. Na Saido Ntibazonkiza amekuwa wa moto kweli, kiwango chake kimeweza kupamba moto ghafla, tofauti na mwanzo alivyokuwa. Amepamba moto tu ghafla, yani Simba wanakuja juu, sio mchezo kweli kweli. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele, lakini sababu kubwa iliyompelekea yeye mpaka kuweza kukosa kiatu hiki ni kuto kucheza mechi ya Mbeya City. Yeye hakuweza kucheza. Laiti kama angeweza kucheza basi labda angeweza kushinda magoli mengine. Yeye alibaki jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kuona hii mechi ya mwisho akaona aende tu kwenda kucheza na yeye dhidi ya Tanzania Prisons. Ndio maana leo ameweza kucheza. Kwa hiyo Tusubiri waamuzi wataweza kuamua nini, kwamba Fiston Kalala Mayele ndio ataweza kutoa kiatu hiki au ataweza kukitoa Saido Ntibazonkiza. Baada ya waamuzi kutoa takwimu hizo, wao ndio wataweza kutoa majibu tuweze kujua nani ataweza kutoa kiatu hiki. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ili uendelee kuwa mtu wa kwanza, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.